Na mwaka jana nilivyocheza na ule Misri, nimeweza kucheza sparring na Simba Mikumi. Au mpaka tuonyeshe hizo video, tutawaogopesha Watanzania, tutakuwa tupate mapambano ni mbaya. Napiga kolomelo, napiga jicho, napiga mbavu, napiga kila aina sehemu nilipotrainiwa na kocha wangu, nimetrainiwa kuua. Japokuwa Mungu hajaruhusu kumuua binadamu mwenzio, lakini ninachosema kwamba atamkia ICU.
Ukisikia msemo unaosema kwamba hacha inyeshe, ujue bwana hapo kuna jambo, kwa sababu kinachotakiwa kusubiriwa hapo ni kuona panapovuja. Ni kuelekea kwenye pambano la masumbwi itakayofanyika Arusha, katika sehemu ambazo zinakaribiana kwa ukaribu sana. Hapa anazungumzia Mabibo ambako anatokea Mfaume Mfaume, lakini Manzese anatokea Iddi Pialali. Huyu ni bondia ambaye hawa ni mabondia ambao ni wapinzani wa jadi maeneo hayo. Ukitokea Manzese, ukitokea Mabibo, basi kuna upinzani. Unavuka barabara tu alafu vita inaendelea. Sasa kuelekea kwenye pambano hilo, nataka tuzungumze na kocha wa Mfaume Mfaume, mzee mwenyewe Ramaja, fundi wa ngumi, atuambie kuelekea kwenye pambano hilo. Ramaja, kijana wako umempeleka sehemu ambapo anaenda kukutana na mpinzani wa jadi kama ilivyo Simba na Yanga hapa mjini.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko kambini hapa kama mnavyotuona. Kwa hiyo sisi tunasubiria tu hiyo pambano. Ila nawaomba tu wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia pambano kali, kwa sababu pambano hili linamkutanisha Mfaume Mfaume na Iddi Pialali. Iddi Pialali kama kawaida yake anatamba kuwa kishampiga Twaha Kiduku, kampiga Tina Mpei, kampiga la Mashauri ambao ni rafiki zake na Mfaume, bado Mfaume. Sasa tutaona kama pambano linavyojielezea, wacha inyeshe tuone panapovuja. Sisi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya fight. Kwa hiyo sisi tunasubiri kwenda kupigana tu.
Ramaja, kambi ambayo umeweka huku ni porini kabisa, naweza kusema porini kwa sababu ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam huku. Labda elezea kidogo ni wapi huku?
Huku kambi ni siri. Haiwezi kutajwa kutokana na, ndio maana tumekimbia huko Dar es Salaam, tuko huku kambini ni siri. Kwa hiyo hii kambi ni siri, ila tu tuko kambini kwa ajili ya kujiandaa. Kwa hiyo tuko polini kweli kama unavyoona, yani ni kwa ajili ya kujiandaa. Na kweli pambano hili tuko serious sana, kwa sababu hii ni vita ya Manzese na Mabibo. Basi tunaisubiri tu hiyo pambano tarehe 26. Mimi nawaomba wakazi wa Arusha wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia hii fight. Pambano zuri la Mfaume, kama mnavyomjua Tanzania nzima hakuna bondia mwenye talent kama Mfaume. Na Iddi Pialali naye ni bondia mzuri, basi watakutana, tutajua nani mzuri.
Kwa hiyo kwa usiri huo hata mimi nikae na siri yangu nisiseme kabisa ni sehemu gani hapa.
Usipataje, kwa sababu ukitaja utakuwa umevunja siri ya kambi. Wewe mwenyewe umeona jinsi ulivyofika ulivyopata tabu. Milima, mabonde, nini mpaka unatufikia. Si tuko huku tunacheza na kila aina ya mambo, yani kuna milima mikali, kuna miteremko mikali, kuna wanyama wakali, kwa hiyo tupo ndo tunaishi hivyo.
Iddi Pialali pamoja na Mfaume Mfaume hawajai kukutana, na pengine mmesoma vipi mbinu za mpinzani wenu na kuweza kumshinda?
Pialali namjua vizuri, kishacheza mechi nyingi, pia alishawahi kufanya mazoezi hata kwangu, gym yangu alishawahi kufanya, na mimi nishawahi kwenda kufundisha kule kwao Bagamoyo mpaka Kiwangwa. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana, namkubali, ni bondia mzuri. Ila Mfaume naye kwa sababu niko naye ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo Watanzania waje kupata kitu kilichokuwa kizuri. Lakini mimi namwahidi tu Pialali kuwa hata ikiwaje kipigo kiko pale pale, hakuna kukwepa hiyo.
Raundi ya ngapi na kwa pointi au kwa KO?
Ngumi bwana, KO huwa haitafutwi. Ila kama inatokea basi inatokea KO au ushindi wa pointi. Ushindi ni ushindi, lakini ushindi utakuwepo tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyetumba.
Kuna bondia ambaye Mfaume Mfaume alicheza naye, watu wakasema da, ilikuwa ni nyanya sana. Pengine kutoka pale maandalizi ya Mfaume Mfaume yakoje sasa kuhakikisha kwamba anadhihirishia Watanzania kwamba sitaki mchezo sasa safari hii?
Kwanza nataka kueleza kuwa yule bondia aliocheza na Mfaume si nyanya, yule ni bondia namba 1 nchini Misri. Amecheza mapambano 26, hajapigwa pambano hata moja. Na Misri ni taifa kubwa sana na inajulikana katika boxing. Mmoja yule Khalid kaja kucheza na Twaha Kiduku pale, nimemuona. Kwa hiyo wa Misri ni wazuri, ila Mfaume alifanya sana mazoezi na ndio maana pambano likawa ni rahisi sana. Kwa hiyo yule bondia hakuwa kiazi. Sasa kama alikuwa kiazi, basi mtaona Pialali hichi kitakachomtokea safari hii.
Kwa maneno hayo ambayo Watanzania wengi kwa wanazungumza, wale ambao kwa sema kama Mfaume Mfaume alipata nyanya kama ambavyo tumetoka kusema, yeye alipokeaje hiyo hali na maneno ambayo kwa yanazunguka?
Maneno lazima yawepo. Kwa Tanzania naweza kusema kuwa bondia Mfaume Mfaume ndio bondia kwanza ambaye kacheza na bondia mkubwa kuliko mabondia wote. Mfaume Mfaume kishacheza na bondia anaitwa Joshua Kotei. Joshua Kotei ambaye kishapiga Kishacheza na Manny Pacquiao, kacheza na kina Zabiuda, kacheza na wale unaowajua duniani wote. Na Mfaume alienda alikamwana naye kisawasawa. Na wao wenyewe wakakubali wakasema kweli huyu ni bondia. Tuna nyota Mfaume, tuna bondia, ana kila kitu. Ana kila kitu. Ana duck, ana fend, ana stay back, ana bobbing, ana lowering, ana vitu vyote vya boxing. Yaani kwa Tanzania mimi sijaona bondia ambaye mwenye vitu kama Mfaume. Kwa hiyo ni bondia bora sana, tusubiri tu siku hiyo tuone hiyo vita ambayo itaamua kati ya Iddi Pialali na Mfaume, kwa sababu Pialali yeye anatamba anasema kuwa kampiga Twaha Kiduku. Okay, sawa, ulimpiga Twaha Kiduku kwa staili gani? Kwa staili ipi? Labda kukimbia kimbia au vipi? Sasa hii ukikimbia uko na mtu, ukisimama uko na mtu. Yaani popote utakapoenda lazima upigwe yani.
Kwa hiyo umemnoa bondia wako kwa staili yoyote ile, atamtwanga.
Yaani Pialali akikimbia atapigwa, akisimama atapigwa, akifata atapigwa, vyovyote atapigwa. Yaani tumejiandaa, tuko vizuri, ndio maana tumeacha manyumba yetu, tumeacha kila kitu, tuko zetu kambini huku polini kwa sababu ya hii fight. Tuko serious sana katika hii fight.
Ukimzungumzia Mfaume Mfaume, kuna baadhi ya watu wasema Mfaume Mfaume ni mtu wa show game jukwaani, sio mtu ambaye akiingia anaenda kumaliza mchezo. Wengi wamekuwa wakilalamika hayo, umembadilisha kwa kiasi gani?
Sasa hebu jiulize kwanza, Tanzania bondia gani wa ajabu kama sio Mfaume Mfaume? Mfaume Mfaume yeye ndo bondia ambaye kamvunja mtu mbavu. Yeye ndo bondia kawaachisha watu ngumi, wengine siwataji, mnajua hawachezi tena boxing sasa hivi. Umeona? Kawapiga watu KO mbaya sana. Kwa hiyo yeye ndio bondia ambaye ni mwenye madhara makubwa sana. Uwaga mara moja moja ndio namwambiaga apunguze kidogo hizi punch.
Kwa hiyo sasa unahakikishia Tanzania kwamba hakutakuwa na show game, ni kupasua mtu na kumaliza.
Hakuna show. Hakuna show. Hapo ni game tu. Game ni kali sana. Kwa hiyo mimi naahidi kuwa kitatokea kitu kibaya sana.
Ukiachana na Mfaume Mfaume, ni bondia gani mwingine ambaye atakuwepo pale kutoka kwenye kambi yako?
Sasa hivi sina bondia zaidi ya huyo tu, na sijataka bondia yote zaidi ya Mfaume ili nikae tu nibaki hapo hapo. Umeona bwana.
Bwana, ni kutoka kwenye kambi ya Mabibo kwa maana ya Narcos. Hao ni miongoni mwa watu ambao wako na Mfaume Mfaume kambini kuhakikisha kwamba Arusha pananoga, Arusha mtu atoki, mtu anapasuka. Mwenyewe unaona hali ilivyo. Hii ni kambi ambayo kuna mipango mingi sana, kuna harakati nyingi sana. Watu wanajifua vya kutosha sana, lakini kikubwa zaidi ni kuelekea Arusha, tuone nini ambacho kinatokea. Bila shaka na upande wa Iddi Pialali pia atakuwa anajipanga, lakini huku kwa Mfaume Mfaume chimbo lake ambalo ameliweka ni chimbo la hatari ambalo unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wanapambana. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wamejipanga vya kutosha. Tutakuja kuzungumza na Mfaume Mfaume mwenyewe ambaye bado hajaonekana hapa, lakini tutakuja kuonana kuona nini ambacho yeye atakuja kusema. Nimetoka kuzungumza na kocha Ramaja, amezungumza mengi, lakini hao ndio supporters wa Mfaume Mfaume. Jina langu naitwa Lugano Israel, endelea kusubscribe Lughie Sports uendelee kufahamu mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea, lakini hiyo ni kuelekea kwenye pambano la Arusha ambalo Mfaume Mfaume ataenda kupambana na Iddi Pialali. Bwana fresh mzee.
Oya fresh baba.
Bwana, nadhani umemwona Mfaume Mfaume hapa. Bwana unichanganya, sikujua kama ni wewe mzee wangu.
Tuko polini huku. Ukicheka na nyani utavuna mabua.
Naona mpaka masizi na nini.
Tuna usongo, tuna hasira kwa sababu hii ni dabi hapa, hatujawahi kuletea dharau hata siku moja dabi.
Vipi lakini maandalizi yamekuwaje?
Maandalizi, namshukuru Mwenyezi Mungu kama ulivyomsikia kocha bora kabisa duniani. Nikisema Afrika nitakuwa namkosea kocha wangu Ramaja kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi, lakini amempa ujuzi mja wake Ramaja na ameweza kunitrain mpaka hapa nilipofikia. Ni bingwa wa WBF World Boxing Federation, na nipo na machampioni wengi wakina Pius Mpenda, Oscar Richard, Asmani, nipo na Mgawa, nipo na Makota, wote ni watu wa kazi. Kuna watu wa sparring, kuna watu wa oya, mimi siongei sana ujue kwa sababu Sitemagi sumu kwenye mdomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Nikisema nizungumzie sifa za watu, hawa sio watu, hawa ni kama wanyama. Kwa hiyo nafurahi uwepo wao na ninashukuru sana kwa support yao ndugu zangu.
Mbona kama sikuwa na sura ya kijeshi?
Tuna usongo, ndio maana nimesemaje, nimecheza na Mohamed Rashid Matumla. Hiyo ilikuwa ni dabi kwa sababu aliwapiga watu wengi wa Manzese wa Mabibo. Hiyo haifichiki. Nikaja kucheza na Segu, kampiga IDPR kama begi. Nimekuja kucheza na Habibu Pengo, nimempiga kama demu wangu au kama mke wangu. Nimekuja kucheza na Deo Samueli, nimempiga kama begi. Nimekuja kucheza na KCR, nimempiga kama mwanangu. Kwa hiyo IDD Pialali yani ni kama tembo kumpa nyanya akanyage. Tukutane tarehe 26 Disemba.
Idi Pialali anasema kwamba alishawahi kumpiga Duku.
Hata wewe mwenyewe umesema umesikia hujaona, ila sisi tuliokuwepo tumeona kabisa kama mchezo kwake ulikuwa mgumu, ila kutoka na uongozi kwetu ulikuwa sio mzuri, lakini sasa hivi tupo na rais bora cha Urembo Palasa, tupo na uongozi mzuri wa TPBRC. Mambo ya ubabaifu, ubabaishaji hapa hakuna. Nachosema kwa viongozi wangu, IDPR alivyocheza na Kiduku, akupiga panchi hata moja, alikuwa anapiga makofi. Kwenye boxing makofi hakuna. Kwa hiyo niwaambie kabisa viongozi wa chama cha ngumi, mimi ni bondia kutoka Nakos na mimi ni Nembo. Watu hawawezi kukubali, hawawezi kuchukulia poa, waone mtu anapiga makofi alafu jaji refari atoe maoni au amuonye bondia. Sheria tunataka tuone Nakos. Nakos, Nakos ndio punch, Nakos ndio point. Hizo mechi anasema sisi kacheza na Kiduku alikuwa anapiga makofi. Ni hata mechi yake ya mwisho aliyocheza sui na nani la mashauri sui nani alikuwa anapiga makofi, lakini kwenye pambano hili tupo na rais bora cha Urembo Palasa, yupo na kamati yake ya TPBRC, watasimamia uongozi mzuri na tutaona pale panchi zinazopigwa. Akipiga kofi naamini uongozi upo wa chama cha ngumi kitaonya. Nataka tuone Nakos. Nachosema hivi, napiga Nakos, jicho lake lazima ligeuke kuwa kama tunda damu tarehe 26. Na atamkia ICU.
Nakozi unawaambiaje Nakozi, hasa watu ambao watasafiri kuelekea Arusha?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata support kubwa sana kutoka katika timu yangu ya Nakos, kama unavyoona wote mabondia wa Nakos, na pia vile vile nyuma ya kamera nadhani unaona kuna uongozi mkubwa sana wa Nakos, na sio tu Nakos peke yake, hadi huko kwao mpaka hao madada zake mimi wananishangilia bondia wao. Kwa hiyo sio Mabibo tu mpaka Manzese. Kwa hiyo niwaambie tu bado tutaendeleza ubabe wetu na ufalme utabaki Nakos. Tukutane tarehe 26 mjini Arusha. Niwaombe tu mashabiki zangu na wapenzi wa ngumi, wanajuaga mimi sijawahi kumdharau bondia. Kocha wangu Rama jana anasema hata kama kitoto kina miaka 9 au 8 mazoezi. Kwa hiyo niseme kabisa kama nimejiandaa vizuri takriban miezi 4, sio kucheza na IDPR, ni kucheza na Canelo au bondia yote mkali.
Mfaume, watu wengi wanasema kwamba Mfaume na show game nyingi unashindwa kumaliza shughuli mapema. Michezo kadhaa tumeiona. Umejipangaje kwenye mchezo huu?
Kwanza niwaambie kwa juzi tu huku tumepambana na bonge la chatu na tulikuwa maboksa watatu na tumeweza kumdhibiti. Sasa chatu ana asili ya misuli mingi, lakini tumemdhibiti na video zipo, sema hatujataka tu kuonyesha ya. Ila niwaambie tu kwamba tumekuja huku porini hatujaja kuuza sura. Tumekuja kupanda mlima, tumekuja kukata magogo, tumecheza masparring ya kutosha, tumepiga mapadi mengi. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania, hii ni dabi na mimi sijawahi kudharau dabi, au sio bwana? Kwa sababu sina kazi nyingine zaidi ya boxing. Boxing ndio imenifanya nimekwenda mataifa mengi, au sio bwana? Kwa hiyo nasema hii ni heshima na heshima itaendelea. Kipigo kwa IDPR, naweza nikasema kipigo atakachokutana nacho ni cha hatari. Na maanisha hivyo kwa sababu sijawahi mimi kuzungumza afu kauli yangu ikaenda kushoto. Mimi nikizungumza kauli yangu inakuwa straight. Kwa hiyo niwaambie kabisa lazima ataamkia ICU. Sisemi nitampiga KO raundi ngapi, ila kazi anayo na hatomaliza raundi. Naongea Mungu shahidi, kazi anayo IDPR.
Kumuona huyo Chatu na jinsi ambavyo mmepambana naye na kumshinda huyo Chatu, kwa kumekuletea picha gani kuelekea kwenye pambano hilo, na ilikuwaje kwa huyo Chatu?
Kwanza nafurahi mlipokuja hapa na tunapokaa sisi kambini ni kama kilomita 9 au kilomita 10, kuna umbali. Huko nyumba moja hapa yani ni kama Mabibo tuseme na Manzese. Ina maana tumekuja kujificha, ina maana huko hatujaja kuuza sura. Na niseme tu kama na sio na mwaka jana nilivyocheza na ule Messi, nimeweza kucheza sparring na Simba Mikumi. Au mpaka tuonyeshe hizo video, tutawaogopesha Watanzania, tutakuwa tupate mapambano. Niwaambie tarehe 26 tukutane mjini Arusha, mashabiki zangu, timu Mfaume, tukutane waje kwa tukuona kazi na mchezo mzuri. Niwaahidi tu kama ni KO mbaya. Napiga koromeo, napiga jicho, napiga mbavu, napiga kila aina sehemu nilipotrainiwa na kocha wangu, nimetrainiwa kuua. Japokuwa Mungu hajaruhusu kumuua binadamu mwenzio, lakini ninachosema kwamba atamkia ICU.
Bwana, nadhani tumeshamaliza. Mfaume kaongea kuelekea kwenye pambano hilo. Tamtafuta Idi Pialali mwenyewe tuone nini ambacho na atakizungumza, kwa sababu hilo ni pambano ambalo linaonekana lina vita ya watu ya nchi mbili, ambazo wakasema nchi ya Mabibo na nchi ya Manzese. Nchi ya Mabibo imeshawakilishwa na Mfaume kutoka Nakos. Bado upande wa pili tutaweza kufahamu nini ambacho wao wamejipanga kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kata kile kilimilimi au kagebe, au sio bwana? Mimi naitwa Lugano Israel, endelea kufuatilia Lughie Sports.